Mambo vipi wa Tanzania? Karibu kipindi chako cha Minibuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Ya kwanza tunauliza, je, unadhani sauti yako inasikika katika maamuzi ya serikali? Ya pili, Masai.
Mada ya pili inasema kwamba ni kitu gani ambayo inaweza kukukosesha raha katika maisha yako? MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, wete na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Kihistoria wa Afrika ni watu ambao tunapenda jamii.
Sana.
Na ukiangalia Masai, wewe ukiwa ni mmoja wa kabila ambalo linafuatilia sana mila.
Ndio.
Tuna kila kijiji kina council au kina baraza kijiji ambao wanakaa. Hata nyewe mna morani au mna wale wazee wanaitwaje wale?
Tuna Laigwanan.
Laigwana.
Laigwanan anapewa ile simbo, ile rungu nyeusi.
Ambao wao ndio wanakaa kama faragha kukiwa na tatizo kwenye kijiji wanasolve mambo, si ndio?
Ndio.
Makabila mengi ukiangalia Afrika nzima, mimi nikiwa ni Mwafrika na napenda sana mila, tamaduni na history ya Afrika, tuna njia za kuweza kuleta kijiji pamoja na kudeal kama jamii. Lakini miaka mingi ilivyoendelea, tamaduni hii imebadilika na imepungua. Sisi MiniBuzz miaka mingi iliyopita tulisema hapana, ni lazima Tanzania wawe na sehemu ambao wanaweza kukutana, kuongea mambo yao, kujadili, kukanya jamii, kupongeza waliofanya vyema na kusogeza gurudumu la maendeleo, kuilinda ile jamii husika.
Ndio.
Lakini tunaungana wote kwenye kipindi cha MiniBuzz. Karibu sana, jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari nikilenga kukomboa Mtanzania na kumpa fursa ya kujadili masuala muhimu na kubadilisha nchi yake. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, nikitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Na ukipenda unaweza ukaniita Masai yenye bahati ya kupata mke kazaa watoto wanne, kusomesha nikashindwa, Mungu akanisaidia watoto wawili yanafariki dunia, wawili iko jela kifungo wa maisha. Niko mwenyewe sasa, matumizi yanipungua sasa.
Ulisema na unaniambia kwamba unatumia shilingi ngapi kwa siku?
Natumia 1000 kwa siku.
Alfu.
1000 tu natumia kwa siku moja.
Aya, hiyo itakuwa story nyingine, tuangalia uchumi wa Masai. Kweli 1000 inatosha kwa siku. Kwa sasa pumzika, tena pumziko mafupi, alafu tukirudi tutasikia maoni ya Tanzania kawaida kama wewe na mimi wakiongea mambo yao kwenye kipindi chao cha MiniBuzz. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kuanza kufungua dimba, kwa sababu nasema ni baraza, ni sebule ya kusolve mambo na kujadili umefika. Masai, tunafungua dimba kwenye mada gani ya kwanza?
Tunafungua nani dimba kwa kusema, je, unadhani sauti yako inasikika katika maamuzi ya serikali?
Je, unadhani sauti yako ina nguvu kuathiri au inasikika katika maamuzi ya serikali? Na hii ndio mada ambayo tumekuja nayo leo kutokana na research iliyofanywa na shirika Twaweza ambao ni partners wetu.
Ndio.
Na hii research kwa kweli ilisikitisha sana na ilizidi kuhamasisha mtazamo wangu kwamba naambiaga kila siku kwamba demokrasia kwangu mimi naona ni nzuri kinadharia kwenye karatasi, lakini practically au kwenye utendaji haipo, kwa sababu kweli wananchi wengi wameonyesha kwamba serikali au maamuzi yao hayasikiki.
Ndio.
Twaweza matokeo inasema kwamba wananchi, hii ni tafiti inayofanywa kwa njia ya simu. Kwa hiyo wanapiga simu, wanauliza watu na kutoa maoni, na kila baada ya miezi miwili mitatu Twaweza waga wanatoa tafiti hizi, na hii iliyotolewa sasa hivi inasema kwa mujibu wa Twaweza, zaidi ya 70% ya Watanzania waliofanyiwa research hii wameripoti kuwa sauti zao hazisikiki katika maamuzi ya serikali. Wanasema wananchi 7 katika 10 au 71% wanaripoti kuwa kwa maoni yao upigaji wao kura ndio njia pekee ya kuleta ushawishi kwa serikali. Kwa tunataka kupata maoni ya Watanzania.
Yeah. Ndio.
Brother, nadhani tafiti umezisikia kwa ujumla. Mara ya mwisho wewe umehisi kwamba maoni yako yamesikika au umekutana na mwenyekiti wa serikali mitaa, umetoa serikali za mitaa, umeongea kitu na labda mtaro ukarekebishwa au shule fulani ilikuwa na malalamiko yakafanywa, ni lini unaona hii ndio kwa mtaa wako ni hali ambayo ipo?
Sijawahi kufanya hivyo na sijawahi kushuhudia.
Lakini kinadharia democracy kwamba nchi ni ya kwako, unapiga kura kuchagua kiongozi wako, mbunge wako, diwani wako, mwenyekiti wa mitaa wako. Yaani hiyo ndio kwenye pepa, karatasi ndio inafundishwa.
Okay, watu hawana confidence ya kushinikiza kutoka kwenye vyanzo vya maeneo yao wanayoishi ili waweze kusikika, na follow-ups hawafanyi.
Kwa hiyo tatizo ni nyie ambao hamna confidence, sio mfumo.
Mimi nadhani tunaanza na hilo, ikirekebishika hilo, mambo mengine yatafuata, uwajibikaji utakuwepo.
Sawa. Baba, unaonaje hiyo?
Si ndio?
Ni sisi, ni mfumo?
Kwa kweli ufuatiliaji kwa karibu na wananchi ndio unakuwaga mgumu sana, na kila mtu sasa hivi kwa mambo ya hali ilivyo sasa hivi ya kimaisha imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu sana. Sasa utakuta hata kumwelimisha mtu mpaka akafikia katika hali ambayo mnaitaka inakuwa ni ngumu sana, au sijui labda tuangalie mfumo nani maisha yanavyokwenda, tutajuaje huko baadaye.
Okay.
Kwa wananchi kama wananchi, brother hapa aliyetangulia kusema kwamba ni kwamba hatujiamini, na hii kutokujiamini inatokana na pale ambapo tunatoa maoni kidemokrasia kama wananchi, maoni yale hayazingatiwi wala yafanyiwi kazi.
Ni
Dada, kwa mtazamo wako, unadhani ni sisi wananchi, ni elimu yetu inatufanya tusiwe active kufuatilia?
au ni nini?
Dada, unadhani nini?
Mi naona ni sisi wenyewe wananchi, kwa sababu serikali ipo. Kama mtakuwa mnashirikiana na serikali, kitu kinaenda.
Kwa hiyo ushirikiano na serikali ndio inatakiwa. Sasa
Ufanyweje? Kwa sababu
Mfano unaweza ukamfuata labda diwani mtaani kwamba hapa kuna kitu fulani, labda barabara iko hivi na hivi, au mjumbe wako wa serikali za mitaa akashirikiana na yule diwani wenye kiti nani nani, wakafanyia hiyo kazi.
Mara mwisho wewe umeenda kwa diwani na nini, huo mkweli sasa, kwa sababu tunaongea practical.
Hapo kwa kweli sijawahi, kutokana na hali halisi ya maisha.
Kwa hiyo wewe, licha ya mwingiliano mdogo ulio wazi kati ya wananchi na mfumo rasmi wa serikali, wananchi 6 kati ya 10 wanaripoti kuwa wamewahi kushuhudia wananchi wakipeleka malalamiko kwa viongozi ndani ya kipindi cha miezi 12. Na malalamiko haya kwa kawaida huandaliwa ili kudai maboresho kwenye huduma za umma katika ngazi za mitaa. Na masuala yanaonekana kulalamikiwa sana yalikuwa pamoja na utoro wa walimu, upatikanaji haba wa maji safi na salama.
na salama
Hivyo ndio vitu ambavyo wengi wanalalamikia. Brother, hapo wewe kama mwanajamii na mwenye serikali, sababu kimfumo wa demokrasi wananchi ndio wanaijenga serikali, unadhani una nguvu wa kuiwajibisha serikali yako?
ndio.
Kiukweli utekelezaji wa serikali yetu imekuwa ni finyu sana.
Kwa nini
Kwa sababu hawasikilizi maoni ya wananchi, matakwa ya wananchi.
hawajali, hamfikishi? Kwa sababu sasa hapo ndo swali, hawasikilizi vipi? Mmesema wapi? Wewe mara mwisho umelalamika kuhusu mtaro, maji safi, mwalimu, nini iko wapi?
Yaani ni sana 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 kwamba wanawasikiliza wananchi, lakini sasa tatizo kwamba ni hawafuatilizii.
Wakati kuzama ndani umefika, tusikize mtaalam kutoka Twaweza, Mr. Elvis, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Twaweza kwa kupitia utafiti wake ujulikanao kama Sauti za Wananchi umefanya utafiti kwa njia ya simu za mkononi na kukusanya takwimu ama maoni ya wananchi kuhusu mambo mbalimbali. Kipindi hiki haswa tumelenga hatua ambazo wananchi wanachukua kusababisha mabadiliko katika maisha yao. Kuna mambo mengi sana yametokeza katika utafiti huu, lakini kwa kwanza tu nadhani tungependa kusema kwamba kulingana na utafiti huu tulichokigundua cha kwanza ni kwamba wananchi wa Kitanzania wana imani kubwa sana kwamba wana uwezo wao binafsi wa kusababisha mabadiliko katika maisha yao binafsi. Ushawishi ama uwezo wa wananchi kuleta mabadiliko katika maisha yao wao kama Watanzania ni mkubwa zaidi. Wana imani kwamba wao binafsi wana uwezo wa kubadilisha mambo, lakini kwa kutumia mifumo ya serikali wana imani kwamba kwanza wao mambo ya serikali ama mambo ya kisiasa hawana uelewa mkubwa sana nao, ambapo nadhani ni asilimia 70 walioweza kusema kwamba wana uelewa fulani wa mambo ya kiserikali. Lakini pia tulipowauliza kama wana uwezo wa kubadilisha, wana imani kwamba kura ni njia mojawapo ya kubadilisha mambo katika maisha yao, ni wachache kuliko wale ambao walisema kwamba wana uwezo wa kubadilisha mambo katika maisha yao binafsi. Nadhani utafiti wenyewe ukiuangalia kwa ndani zaidi, hasa tulijaribu kulenga jambo la imani ambao wananchi wanayo na viongozi wao na watu katika jamii zao. Unachogundua kutokana na utafiti huu ni kwamba wananchi wana imani kubwa zaidi na jamii na watu wanaowazingira. Na hili jambo ni jambo ambalo liko deep sana ama liko kwa undani sana kwetu sisi kama Watanzania, kwa sababu jamii ndio kimbilio la kwanza la mwananchi wa Kitanzania. Ijapokuwa tunawachagua viongozi hawa mara kwa mara, ukikabiliwa na tatizo unawakimbilia kwanza ni majirani zako, ni ndugu zako. Kwa hiyo utafiti huu unadhihirisha dhahiri kwamba Pale ambapo watu wanakabiliana na matatizo, wengi hukimbilia ndugu zao, majirani zao, na wachache sana wanakimbilia kwa mfano diwani ama anamkimbilia. Kwa ile imani ni ndogo kuliko ilivyo kwa hawa watu wengine. Kwa hii dhana nzima inakuonyesha kwamba kwa kweli imani miongoni mwa wananchi na viongozi wao ni ndogo kuliko ilivyokuwa na jamii zao. Na nadhani inaashiria, inaenda moja kwa moja pale ambapo mimi nikikabiliwa na tatizo, je, ni njia gani nayoitumia kupata suluhu ya matatizo yanayonikabili?
Mtaalamu atueleza, tumemsikia, tumepata takwimu na undani. Sasa mada inaendelea.
Asilimia kubwa kwa nchi yetu hapa Tanzania hatusikilizwi. Yaani tumechukua sasa, yani ni mazoea kwa sasa hivi, unaona. Ndio maana tunasema yani Mtanzania kama Mtanzania kusema aitetee jamii yake imekuwa sivyo tena. Tunasema kuna ile kitu wanaita vote turnout, siku hizi inapungua. Kwa nini inapungua? Kwa sababu wananchi wanaona hata wakimchagua mtu, yani ninaposema vote turnout, ile upigaji kura ule kila miaka unazidi kushuka, umeona. Lakini ukija kuangalia tatizo kwamba mwananchi anaona kila siku nampigia kura mtu fulani, lakini hamna mafanikio katika ile kitu nachokipigia kura.
Wapo, lakini ukandamizaji tu ndio upo.
Viongozi ambao watatusikiliza sisi, amekuja pale na VX lake akasikiliza mimi dai ninachotaka akabadilika kweli, wapo?
Wapo wa kubadilika. Sasa kama hajaiva toka chini utambadilishaje kule juu? Kisha onja utamu kule juu alafu aje huku. Tunaanzia hapa hapa shule chini hapa tunaposema kuanzia mashule waanze kulisoma hiyo demokrasi, alafu kujua ushirikishwaji ni nini.
Ndio.
Zamani ushirikishwaji ulikuwepo kweli.
Kati ya serikali
Sasa hivi
Sasa hivi na you know nyingi sana, you know amwai basi.
basi
Mfumo mzuri hata nchi za nje ni maandamano. Maandamano ya kushinikiza kitu fulani kisitokee au kikiachwe. Sasa hapa maandamano ya nchi hapa, hata kusema maandamano ya amani, FFU na maji ya upupu yanamwagiwa watu. Lakini mfumo mzuri wa kushinikiza serikali ni maandamano.
ya kuiwajibisha, kuonyesha kwamba
Yale maandamano yana mabango na ujumbe kuonyesha kwamba watu wamekereka au wameguswa na ili lisiendelee, ili lisitokee. Sasa hayo maandamano ya amani yanakuwa mpaka sehemu fulani. Kuna watu wanaoyapokea, lakini ujumbe unakuwa umefika. Wakiandamana watu hapa na pale na pale, watu watasikia. Lakini hivi kwa kusema tu hivi hivi, hata siku moja haiwezekani.
solution brother,
Solution na mitazamo mingi sana kama ambavyo unavyosema democracy.
mfumo huu
Mfumo huo ni una nadharia nyingi na falsafa nyingi za mapambo ya kufa mtu ndani yake, lakini
nzuri za maua maua, practice sasa,
kutumia bunge, mimi nadhani tufike pahala sasa isiwe kigezo pekee, kwa maana ya kwamba inakuwaje wananchi walioko huko kwenye hii jamii wasiweze kujipima wanataka nini kabla ya wabunge, kwa maana ya kwamba mbunge katika nchi yetu anatokana na chama na chama kina ilani yake.
kabla ya wabunge
Sasa kabla ya ilani, wananchi sisi tulioko huku exactly tunataka nini, ambayo haifungamani na mambo ya sera za siasa za kichama.
ambao ifungamani na mambo ya sera na siasa. Wonderful.
Ningetamani hata mbunge huyo naye asiwe basi mwanasiasa, aajiriwe tu na sisi tulioko, lakini akawajibike kule ili atutetee katika yale mahitaji yetu
That's a good solution.
anatoa wazo zuri sana.
ambayo.
Suluhisho ni kwamba mimi nakumbuka kuna kauli ambayo Mwalimu Nyerere aliongelea, alitaja vitu vitatu. Alisema kuna vitu ambavyo vitatufanya tusiendelee. Kuna ujinga, umaskini, maradhi. Hivi vitu kama serikali au viongozi wetu wangekuwa wanavizingatia hiyo kauli, tungekuwa mbali mpaka sasa. Kitu kingine ni kwamba sio wazalendo. Unaona? Kwa hiyo kiongozi wa aina yoyote ambaye anajua anaingia katika madaraka, amechaguliwa na wananchi, anatakiwa awe mzalendo, aweze kuwajibika na kile alichoagizwa. Yaani hakuna suluhisho kama wewe mwenyewe hujajitoa nafsi kwamba mimi ninaipigania nchi.
Nasikiliza wananchi.
Unaona? Yaani kama unaenda kama baba alivyosema, mtu anaingia kazini mwaka mmoja apate gari, unadhani hilo gari atalipata vipi?
Swali letu ni kwamba je, unafanya nini ili sauti yako isikike na serikali kusikilize wewe unachotaka, kuanzia serikali ya mitaa na hata serikali kuu. Wananchi kweli tu na nguvu sisi, sio wao.
Yeah, we need a power. Kwa sababu gani? Mimi nitakavyokuwa na nguvu, ile nguvu itatokana na yule kiongozi. Sasa kwa mfano mimi natoka hapa, naenda kwa kiongozi, namueleza shida zangu, hatekelezi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo nguvu nitaitoa wapi?
Asipotekeleza tufanye nini? Hapo ndo solution.
Ndio nasema yani asipotekeleza, yani solution ni kwamba yule kiongozi anatakiwa awe mzalendo. Yani hawe ana kiu ya haki.
Ndio siseme sio mzalendo kama sasa hivi hawajatekeleza, tufanyeje?
Sheria ichukue mkondo wake.
Mimi nafikiri wakiwa kama watu watakuwa wazembe, Alafu hawataki kufikisha maneno kule kwa serikali ili maneno mambo ya miundombinu na wanyama wasiibiwe na vitu vingine.
Na vitu vingine.
Wakiacha wanyama akichukuliwa twiga, tembo iking'olewa meno ing'olewe, lakini wakiisha watu kikuja kuchukua ng'ombe, sasa tutaonana wabaya. Wakigusa wapeleke tembo, wapeleke twiga, lakini kwenye ng'ombe utaona, watajua kweli Masai.
Tembo wachukue, lakini ng'ombe itaeleweka. Anyway, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.